Lete propaganda za aina gani? Hawamtoi mtu mchezoni. Kagoma hatoki mchezoni. Siku Tanza washawajibu, washamwambia Kagoma usiombe msamaha, una tatizo la aina yoyote. Hii kesi tuachie. Na maana anachodai, anadai hela zake za mkataba wa awali. Alimpa mkataba wa awali mwezi wa 3 tarehe 10. Umeelewa? Tarehe 3, tarehe 10 mwezi wa 3 ligi ilikuwa shaisha.
Hapana.
Ndio alimpa mkataba. Kwa hiyo wao kama Kagoma kwanza wao ndio wenye matatizo na makosa. Ndio ujue viongozi wa Yanga na mwanasheria wao hawako sawa. Kama wao uliweza kuulikaa saa ngapi na Kagoma ukampa mkataba ikiwa ana mkataba na nani? Na Fountain Gate. MC wamekuja kucheza mazoezi sio mechi KMC ili kuwatoa Simba mchezoni kwa sababu tunaongoza ligi na tuna kikosi bora. Wao wanajua sisi tunaongoza ligi kwa sababu ya tabia za mpira wetu wa Tanzania. Hapana, sisi tushatoka huko. Sisi msimu huu kwa sababu tuna timu bora, tuna utawala bora na mashabiki tunaojielewa na benchi la ufundi bora, ndiyo chachu ya mafanikio ya Simba. Ndio maana tuko pale juu na hatushuki. Hata walete propaganda za aina gani, hawamtoi mtu mchezoni. Kagoma hatoki mchezoni. Siku Tanza washawajibu, washamwambia Kagoma usiombe msamaha, una tatizo la aina yoyote. Hii kesi tuachie sisi. Yanga na maana anachodai, anadai hela zake za mkataba wa awali. Alimpa mkataba wa awali mwezi wa 3 tarehe 10. Umeelewa? Tarehe 3 tarehe 10 mwezi wa 3 ligi ilikuwa shaisha.
Hapana.
Ndio alimpa mkataba. Kwa hiyo wao kama Kagoma kwanza wao ndio wenye matatizo na makosa. Ndio ujue viongozi wa Yanga na mwanasheria wao hawako sawa. Kwa sababu gani? Kama wao uliweza kuulikaa saa ngapi na Kagoma ukampa mkataba ikiwa ana mkataba na nani? Na Fountain Gate,
Bila kupita kwa timu yenyewe
bila kupita kwenye timu yenyewe. Na kama ungepita kwenye Fountain Gate, kwa nini Fountain Gate wamuuze tena Kagoma kwa nani? Kwa Simba. Ina maana wao walimfuata, ndio maana nikakwambia hao walifanya uhuni. Ni sawa sawa na wewe ulimfuata yule mwanamke live. Alafu mimi nikawafuata wazazi wake, nikafuata taratibu za ndoa. Kwa hiyo wao wamevunja sheria, wao sasa ndio wanatakiwa wapewe adhabu na nani? Washtakiwa na nani? Na Fountain Gate walikuwa wanamrubuni mchezaji wao.
Na ni kosa hilo.
Na ni kosa, tena kosa kubwa, unaweza ukafungua hata kufanya nini?
Kufanya usajili.
Kusajili. Lakini angalia, kwa sababu viongozi wao hawana weledi wa uongozi, wanashindwa kugundua hichi tunachokifanya inaweza ikawa comeback ya matatizo kwetu sisi. Wataulizwa, nyinyi huyu mlimsajili tarehe ngapi? Tarehe 10 mwezi wa 3. Alikuwa na mkataba na nani? Na Fountain Gate. Mliongea na Fountain Gate? Kwa hiyo wao ndio wenye makosa. Ndio maana nikawaambia waandishi, mnatakiwa vitu vingine mkivisikia, kwanza jiongeze. Mfano, wewe hadi leo unaambua Yanga kachukua ubingwa mara ngapi? 30. Umeelewa? Simba kachukua mara 22, si ndio? Ukijumlisha unapata ngapi?
52.
Si 52. Timu zingine zilizochukua ziko 12 mpaka 13.
Na kuna zingine zimechukua mara mbili.
Umeelewa? Chukua sasa hizo zingine zilizochukua waka mara 10 tu. Mara 10, achana na hizo zingechukua mara 10 tu. Ambao Yanga na, yani nani Simba, no Simba no Yanga. Ziwe 10, 10 teams.
Inakuwa
Jumlisha na 52 unapata ngapi?
62.
Haya, 62 ligi imeanza mwaka gani? 1960 na ngapi?
5.
65 jumlisha na 62 unapata ngapi? Unapata 20, 27. Ndio mwaka huu husika wa sasa hivi. Kwa hiyo kuna vitu yani wewe unatakiwa utumie akili yako, lakini kuna waandishi yani utafikiri shule walienda bure. Umeelewa? Wewe unaambiwa Yanga anaongoza kumfunga Simba magoli mengi. Tuanze mwaka 68. Yanga kumfunga Simba goli nyingi ni goli 5.
Hii ya juzi.
Umeelewa? Mwaka 68 kamfunga Simba goli 5. 2023 ndo karudia tena kamfunga tena Simba. Wamekaa miaka 55 ndo anamfunga Simba tena goli 5. Tena 5-1. Kwa hiyo 4 pale ukitoa goal difference. Umeelewa?
Lakini nyinyi
Unapata goli ngapi? Ngoja. Unapata goli ngapi? 9.
9 sawa.
Unapata 9 katika kufungana nyingi nyingi. Yanga kumfunga tena Simba goli nyingi. Mimi nakumbuka mwaka 90 3-1. Goli anafunga Juma Mkambi, anafunga Sanif Lazaro, anafunga Thomas Kipese. Goli la Simba anafunga Hamis Tobias Gagarino. Simba wanapata penalti kipindi cha pili dakika ya 8. Penalti ile inagonga mwamba, goli la huku
Hapa shamba.
kaskazini. Chuma inagonga mwamba, shamba la bibi pale. Inarudi Kipese anaichukua moja kwa moja anaenda anafunga. Umeelewa? Simba anafungwa 3-1. Kwa hiyo goli 5 5 na 3 ndio Yanga kafanikiwa kumfunga Simba goli nyingi.
Siku zote ni
Twende kwa Simba. Simba kapiga chuma 6. Mwaka 73 74 chuma 6. Umeelewa? Tukaja tukawapiga 5. Tukaja tukarudia tena 5 2012. Goli ngapi hizo?
6 5 5 10 na ngapi? 16. Umeelewa? 4 4 mara 3, Dua bin Saidi mara 2, kina John Makelele, kina Dua Chumila mara 1. Jumlisha 4 4 mara 3 ngapi?
12.
12. 12 ukijumlisha na 28.
28.
28 jumlisha 4 za kina Miquissone. Sijuzi hapo.
32.
32 jumlisha goli 2 bila zile za Kibu Dennis mkandaji. Sasa haya chukua goli zao 5 5. Sawa, na goli 3 13. Hapo jumlisha goli 1 1 1 2 1 ndo ushindi wao 2 1 3 2 kamaliza Yanga. Lakini leo unaambiwa Yanga ndo anaongoza kumfunga Simba magoli mengi. Kwa hiyo mimi huwa najiongezeka, nafanya practical. Mimi ndo maana nikamwambia mimi ni materialist. Mimi everything by practice. Umeelewa? Kila kitu huwa nafanya practical. Kasoro swala la Mungu tu. Ukiniuliza bwana Mungu yupo, ukiniuliza umeonana naye, hapo tutagombana. Hapo mimi nakuwa idealist. Lakini vilivyobakia zote nafanya practical orientation.
Jibi, tumalize interview yetu. Wakati nakuuliza kuhusu Al Ahly Tripoli ulinielezea ni kama tayari umeshawafanyia homework hiyo timu. Kiasi fulani ni kama unawajua. Unadhani mnaenda kukumbana na ugumu kiasi gani? Na kama kuna kitu ambacho kilikuwa cha kuwasihi mashabiki wenzako wa Simba juu ya hii timu, kitu gani ungewaambia?
Mimi sio kama waongeaji wa timu ya kijani. Mimi kwa timu ya kijani mle namheshimu mtu mmoja, swaiba wangu tu, mwalimu mdogo wangu. Sawa. Kidogo yeye anajitahidi kwenye statistics.
Mwalimu.
Lakini by data by number hakuna mtu yoyote wa Yanga anaweza akatia nini? Akatia mdomo wake hapo.
Turudi kwenye mchezo, turudi kwenye mchezo.
Umeona Al Ahly Tripoli? Timu imeanzishwa 19 Septemba 1950. Ndio wameanzishwa wale jamaa. Makundi klabu bingwa kacheza mara hii.
Moja.
Umeelewa? Shirikisho amecheza mara 4.
Anaitafuta ya tano.
Mara moja akacheza robo finali, mara ya pili kacheza nini? Nusu finali. Msimu aliocheza nusu finali ni 22 ambao alikuja alifungwa hapa na Biashara. Biashara katika second leg Biashara hakwenda.
Akashinda kwenda ndio.
First leg alishinda Biashara 2-0.
Bila.
Second leg akashindwa. Umeelewa?
Ndio pale wakapata nafasi ya kwenda.
Ndio akapata kwenda nusu finali. Na nusu finali yenyewe walicheza na ndugu zao robo finali. Ndugu zao wenyewe pale pale Libya. Wakatoana wenyewe kwa wenyewe, ndio yule bwana akaenda nusu finali. Akaenda kukutana na Orlando Pirates. Akafungwa pale pale nyumbani kwake 2-0 na Orlando Pirates. Orlando Pirates ilitoka kucheza na Simba robo finali kama unakumbuka, tulitoa kwa mkwaju wa penalty. Ndio msimu ule. Umeelewa? Ndio wao wanaenda nini? Wanaenda nusu finali, wanatolewa na Orlando, Orlando anaenda finali, anakutana na Berkane, anatolewa, anachukua ubingwa Berkane. Sawa? Ndio msimu ule walipata nusu finali. Kwa kacheza robo finali moja ya shirikisho na nusu finali moja. Simba imeanzishwa tarehe 3 Oktoba 1936. Jina la kwanza Stanley FC, jina la pili Eagle Flight, jina la tatu Sunderland, jina la nne Simba Sports Club mwaka 74 mpaka leo.
Ambalo lipo mpaka leo.
Umeelewa? Hiyo ni Simba. Simba amecheza robo finali 5. Umeelewa? Za klabu bingwa moja ya shirikisho. Si umenipata? Nusu finali ya klabu bingwa moja 1974. Alafu 93 Simba amecheza finali. Sasa nani mkubwa? Yaani kwenye umri hatuwezi, tumemzidi miaka 14. Yeye kazaliwa 50, sisi tumezaliwa 36.
Ana mafanikio lakini kwa zidi nyinyi.
Hana mafanikio, mafanikio yapi?
Si kama hivyo kufika nusu finali kwa miaka ya karibuni.
Ubingwa wa kwao yeye akachukua mara 9. Simba ubingwa na mara 22. Umeelewa? Sisi tuna nusu fainali ya klabu bingwa, tuna fainali ya shirikisho. Tuna robo fainali ngapi? 5. Moja ya shirikisho, 4 za nini? Za klabu bingwa. Yeye ana robo fainali ya klabu bingwa hata moja, ana shirikisho moja robo fainali na ana nusu fainali ya nini? Ambao sisi tuna nusu fainali ya klabu bingwa mwaka 74. Sasa nani mkubwa? Ukija kwenye renki, sisi tunashika renki ya ngapi? Ya 7, nafasi ya 7, yeye yuko nafasi ya 32. Bado ni mdogo. Ukija kwenye gharama za wachezaji, kikosi chetu kina gharama kubwa kuliko kikosi chao. Kikosi chetu sasa hivi kinacheza kwenye bilioni 14, wao wanacheza kwenye bilioni 9. Mchezaji wao mkubwa mwenye gharama wanaongoza wao, wana Mabru ambaye thamani yake ni bilioni ngapi? Bilioni 2.
Anacheza nafasi gani?
Simba
Anacheza nafasi gani?
namba 9.
Ni mshambuliaji. Sawa.
Sisi mchezaji mkubwa mwenye gharama ni Ateba ambaye ni ngapi? Milioni 900. Umeelewa? Kwa hiyo vitu vingi vinafanya nini? Simba anakuwa anaongoza kuliko nani? Kuliko wao.
Kwa maneno yako kwamba hawasumbui kwa lolote lile.
Hatusumbui. Ukija kwenye utawala, utawala wa Simba unako juu. Unajua mechi yake uchezeji. Yaani utawala wetu una good planning of the match.
Sasa unajua good coordination. Una kitu kinachoitwa forecast, alafu una transparent and accountability. Kwa hiyo kupitia hivyo vitu vinne tuna utawala bora. Na ili uwe na timu bora unatakiwa uwe na good leadership, uwe na good technical staff, bench, uwe na good players na uwe na mashabiki wanaojielewa kama sisi wa Simba. Na ndio maana tuna tuzo bora ya FIFA na ya CAF ya mashabiki bora.
Jimmy, asante sana kwa muda wako.
Asante sana. Hossein Alabu, umeelewa kama kitasa. Timu kocha wao ni Mohamed Ali Shokor, kocha mkubwa wa Tunisia ambaye alifanya kazi pamoja na ndo alomfundisha Nasreddine Nabi akiwa kama mwenye na ni mwalimu wake mkuu wakati anaanza ukocha Nasreddine Nabi. Tunaenda kucheza na timu ngumu ili watutoe mchezoni, ndo anatuanzishia propaganda za ajabu ajabu. Lakini hilo swala halipo. Na baada ya kuona wameanzisha propaganda ya kwanza imefeli kutokana kuna walimu huku tunatoa elimu kwenye vyombo vya habari wakashindwa. Sasa hivi leo wameitisha press, hawakuitisha press.
Nimeona.
Na niliwaambia asubuhi watu hawa wanaitisha press hawana la kuzungumzia. Watazungumzia swala hilo hilo la Kagoma. Sasa akili yao watoto si mchezoni. Wameona kwa Kagoma mara ya kwanza imefeli. Wamekuja.